Familia hii inaishi wilaya ya Nyang'hwale katika kijiji cha Lubando. Ni kilomita zaidi ya 40 kufika hapa. Wanaishi na kaka yao kwa sasa.
Baada ya kuzaliwa walipelekwa hospitali kwenda kutibiwa, lakini hawakupata uponefu wa kupona.
Shija Luzalia ndiye niliyemkuta nyumbani kutokana na kuumwa, wakati wenzake wamepelekwa Kasamwa katika makambi. Hawajapata elimu hata kidogo na hawajawahi kutoka nje ya mazingira ya nyumbani kwao, na wanatamani kwenda shule ingawa kuna umbali wa zaidi ya kilomita 2 kuifikia, hali ya kuwa hawana hata baiskeli.
Shule iko mbali, hawana baiskeli ya kuendesha kwenda mpaka kufika kule shule.
Hali ya maisha ni ngumu na Constantine hakati tamaa kukaa na wadogo zake. Anaamini siku moja mambo yatabadilika. Simon akiwa na ndugu zake Shinje na Gwanya wamekuja katika makambi. Wanasema wamejikita katika ibada wakiamini huenda siku moja maombi yao ya kupata msaada yatafanikiwa.
Anasema anapoona wengine wanatembea, yeye akiwa na hali hii anajisikia huzuni.
Familia hii imeingizwa katika mpango wa kunusuru kaya masikini, yaani TASAF, ili walau wapate mahitaji madogo kama ya chakula.
Kwa hiyo mpango ule kidogo wanakuwa na miezi kadhaa wanakuja kuwalipa, pamoja na kwamba familia ile wakati tunazibaini zile familia ilikuwa haina vigezo vya kuiweka katika kaya maskini, isipokuwa kulingana na hali ya wale watoto na walezi wake. Lakini tuliwapendelea kwa namna hiyo kwamba bora tukiwaingiza kwenye mpango ule angalau wataweza kuwa wanasaidiwa kwa namna hiyo.
Ni watu wachache sana wanaoguswa kuweza kuisaidia familia hii ambayo imeleta msaada wa chakula na magodoro.
Kiukweli ni kwamba wanahitaji msaada zaidi, na tumeendelea kutoa misaada mingi mingi kwa watoto, lakini kiukweli bado tunahitaji kuomba wasamaria wema, mashirika, lakini pia makampuni, hata watu binafsi ambao wataguswa na familia ambayo wameweza kufika nyie kama waandishi wa habari mkajionea hali halisi ya maisha ambayo wanaishi watoto, wakafika basi kuja kutoa misaada zaidi.
Familia hii imeitaka jamii ifahamu ulemavu ni jambo la kawaida na wasihusishe na imani za kishirikina, kwani baadhi ya watu wamekuwa wakiwatenga.